By the way, HARMONIZE, umekutana na mtu ambaye of course anakupenda, amejichafua sana.
Yeah, I do appreciate you. I do appreciate you.
Umechukuliaje?
Yeah, that means a lot to me. I do appreciate. I love you, mama.
Love you too.
Sure. So I just have studio session to record. Sam, chukua namba yake, mwambie basi ajiandae, then sababu kesho kutwa tarehe 27 ndo tutaanza kuondoka. Sawa mama? Mimi na record hapo, then we talk more, right? Okay. Sam, handle it.
Unajisikiaje kwanza kukutana na HARMONIZE?
Furahi, nashukuru.
Maskini wewe, mbona lia kwanza, furaha ndio imepitiliza?
Yaani siamini.
Hebu kaa kwanza hapo, kaa kwanza hapo tuongee kidogo dakika chache alafu tukuache. By the way, uliniambia kwamba ukikutana na HARMONIZE kwanza hautulia alafu tunajikuta unalia. Kwa nini?
Siamini, siamini ujue du. Hey. Maneno yalikuwa yanaongeleka mtaani. Siamini kama nimekutana naye.
So guys, baada ya HARMONIZE kusema ya kwamba like huyu dada kwanza alikuwa hajui hata jina I guess, lakini pia aliposti picha na kuongea mambo mengi, akatoa sifa pale na muhitaji huyu binti. HBTV pamoja na Mbengo TV tukaona hapana, lazima tufanye kitu. Tumemtafuta Leila na yani jitihada zetu zimezaa matunda kwa sababu tuko naye hapa, tumefanikiwa kumpata, na hapa tulipo kuna kitu kimoja ambacho tunataka tukifanye kwa Leila. Sasa sijui yeye atakipokeaje. Leila, unajua ni jambo gani tunataka kufanya?
Hapana. Sijui.
Nikikwambia unahisi nini?
Hapana, sijui chochote yani.
Guess basi kitu. Jaribu kutabiri labda ni kitu gani naenda kuambia.
Bado.
Kwa hiyo hujui ya kwamba watu hawa wote huko nyuma ambao wanaonekana wamekuleta hapa kwa sababu gani?
Mimi najua tu sababu umekuja kunifanyia interview basi.
Oh my God, anajua ya kwamba tumemuita kwa ajili ya kufanya interview tu, alafu tuachane naye aende kwao. Lakini mimi kitu ambacho naenda kumwambia sasa hivi Leila, mimi, wenzangu, yeye na kaka meneja nilimuona sehemu lakini sijui ameelekea wapi. Tunatoka hapa ni mguu kwa mguu mpaka kwa HARMONIZE KONDE_GANG.
Mimi ujue siamini mpaka nikutane naye.
Ya kwamba huamini kwamba unaenda KONDE_GANG au huamini kwamba unakutana na HARMONIZE?
Siamini kama nitakutana naye HARMONIZE.
Ila unaamini ya kwamba utafika KONDE_GANG?
Yeah, naamini bwana.
Eh?
Naamini.
Bwana, sisi kwetu ni matumaini tosha kwamba anaamini atafika KONDE_GANG, lakini sisi pia tunaamini atatimiza hitaji la moyo wake. Mimi natamani kufahamu jambo hili moja. Ukimwona HARMONIZE, let's say HARMONIZE huyu hapa, unahisi hisia zako zitakutuma kufanya nini?
Yaani Mungu wangu. Ujue mpaka kitu kikutana nacho hivi ndo unajua unafanya nini. Yaani nahisi hilo vibe lake jamani. Siwezi hata kusema.
Lakini pia ujue kuna hisia zinatofautiana, eh? Kuna mtu mwingine akiwa na matamanio sana, yani anatamani kitu fulani, anaweza akafika afu akaishiwa nguvu akajikuta yani hawezi kufanya chochote kile. Wewe unaweza kucontrol hiyo hali?
Yeah. Sijui jamani, yani du. Yaani hapa naongea tu, sijui ningekutana naye itakuwaje.
Okay. Basi mimi natamani nikuache, lakini nakuachaje? Nakuacha hivi. HARMONIZE alikuwa anasuka zile rasta zile, lakini sasa hivi ana muonekano mwingine kabisa tofauti. Umeupenda haujaupenda?
Aya, ni amependeza sana. Kwanza yule ana damu, si unajua. Yaani kila anachokifanya anapendeza yani. Yeah.
Okay. Amefanana na nani alivyonyoa?
Afanye na nani? Hamna.
Eti mimi namuona Mozee hapo ndani.
Mzee Yobo? Hamna, yani usimfananishe na watu ambao hawaeleweki.
Bana Leila ananiambia usimfananishe HARMONIZE na watu wasioeleweka. HARMONIZE ni another level, eh?
Jamani yule mtu sio kumfananisha na mtu yote.
Na sio?
Yeah.
Jamani.
Nyombea.
Hapana, ujue sisi, mimi sio mbea au sisi sio wambea, lakini tunatamani. Ujue ni raha kuona like unashare furaha ya mtu, yani furaha yako tunaiona. Kwa hiyo ni wazi kwamba sisi tunashare furaha yako. Tunatamani tuhisi kile ambacho unakihisi, lakini ndio haiwezekani tena. Leila, mimi naomba nisikupotezee muda, tuondoke tuelekee huko tuone tutafikia wapi.
Haya. Bismillah kujisemea watu.
Yeah, okay.
Amesema Leila bismillah, lakini mimi pia naombeni niwaambie tu jambo moja ya kwamba tutawajulisha kila ambacho kitakuwa kinaendelea tukifika KONDE_GANG, nini kitakuwa kimetokea. Tutakuwa na Leila, lakini pia utakuwa na wenzangu HAS_BILLION pamoja na Mbengo wako hapa kukuhabarisha mambo yote ambayo yatakuwa yanaendelea huko. Stay tuned guys.
Yeah, mwana HBTV na Mbengo TV of course. Harmonize alikuwa ni sehemu ya watu ambao walihitaji kuonana na huyu mrembo ambaye amechora TATTOO, na ni moja kati ya vitu ambavyo anahitaji uamini kwamba TATTOO ni ya kweli. Amezungumza namna ambavyo ameweza kuvutiwa na uwepo wa Harmonize mpaka afikia hatua kuweza kuchora TATTOO naye, tukasema hatuna budi kuweza kumkutanisha na Harmonize ili at least atimize shauku ambayo alikuwa nayo. So hii ndio hali ambayo inaendelea kama ambavyo naona Mbengo pamoja na HBTV amepata time ya kuweza kukutana naye. Dada wa watu analia, maskini ya Mungu, kuonesha kwa namna gani ambavyo anamkubali Harmonize. Dada wa watu analia mpaka sasa hivi. Da bwana,
I don't cry, man.
hebu sikiliza, angalia binti wa watu ambavyo anampenda Harmonize, namna ambavyo amefurahia kuweza kumuona kwa mara ya kwanza kabisa na kukutana naye. Cheki, hayo ndo mahaba, hayo ndo mahaba, hayo ndo mapenzi. Unaweza kuona kwa namna gani mpaka sasa hivi bado dada watu analia. So unaweza kuwa unaona namna gani mwana Mbengo TV, mwana HBTV, moja kati ya watu ambao wana mahaba ya kweli na msanii wake, moja kati ya watu ambao wametumia gharama zao kuweza kuchora kile ambacho alikuwa anakipenda, anatamani kuweza kukifanya kwa ajili ya Harmonize, na nimepata nafasi ya kuweza kukutana naye. Wacha niwaache kwanza mtazame namna gani ambavyo Harmonize ana show love kwa shabiki yake, na namna gani pia ambavyo binti ambaye alikuwa anatamani kukutana naye ana show love kwa ajili yake.
Tour twende Mwanza, Kahama na Shinyanga. So we can have time to spend together. Don't cry, man. Don't do that. Don't do that. See, I do appreciate for what you did to me. It means a lot to me. You don't need to cry, man.
Siamini.
You don't need to cry. You don't need to cry, mama. I do appreciate. I do appreciate. Konde Boy is for you. KONDE_GANG is for everybody.
Asante Mungu. No.
Karibu. This is your house. This is your home. Feel free. See you go home. Samuel, ongea basi na Chova basi organize city yake kwenye tour basi. Twende Mwanza, Kahama na Arusha. Nani? Shinyanga. Yeah. So we can have more time to spend together. Yeah. Don't worry, mama, all right? I got you. Jimmy, what going on, my nigga? You're fine. Yeah, man. Karibu mzee. The black and jeans. Oh yeah, I might look handsome. Ila mapenzi yanitesa na serikali haiingilii chochote.
Oh, fresh picha naye.
Picha, eh? Yes, sir. That's my lovely CC. Tell him this is family thing, you know?
Wacha atatusumbua mtaani huyu. Yeah, bwana HAS_BILLION na Mbengo TV, ngoja kwanza tuzungumze naye japo analialia kidogo hapa. Tuzungumze naye kwanza. By the way, Harmonize, umekutana na mtu ambaye of course anakupenda, amejichafua sana.
Yeah, I do appreciate you. I do appreciate you.
Umechukuliaje?
Yeah, that means a lot to me. I do appreciate. I love you, mama.
Love you too.
So I just have studio session to record it. Sam, chukua namba yake, mwambie basi ajiandae, then sababu kesho kutwa tarehe 27 ndo tutaanza kuondoka. Sawa mama? Mimi na record hapa, then we talk more, right? Okay. Sam, handle it.
Umejisikiaje kwanza kukutana na Harmonize?
Furahi, nashukuru.
Maskini wewe, mbona lia kwanza, furaha ndio imepitiliza?
Yaani siamini.
Hebu kaa kwanza hapo, kaa kwanza hapo tuongee kidogo dakika chache alafu tukuache. By the way, uliniambia kwamba ukikutana na Harmonize kwanza hautulia alafu tunajikuta unalia. Kwa nini?
Siamini, siamini ujue du. Hey. Maneno yalikuwa yanaongeleka mtaani. Siamini kama nimekutana naye.
Harmonize amekupa chance ya kwenda naye Mwanza, lakini pia baadhi ya mikoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tour ambayo ameipanga inakuwa bonge la tour. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia yule ambaye alikuwa anakutukana? Uliniambia kwamba kuna baadhi ya watu wamekutukana sana kwa sababu umechora TATTOO ya Harmonize.
Naambia tu kwamba si yani la si niambie Mungu wangu. Hata cha kuongea ni kwanza siwezi kuongea kwa muda huu.
Huwezi kuongea.
Bwana Mwanambengo TV na HBTV of course, mrembo ameshafika kwenye studio za KONDE_GANG of course, na ni KONDE_GANG HQ. Mimi na imani kwamba kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo yataenda kujitokeza mara baada ya hii, kwa sababu HARMONIZE amesha promise ya kwamba atakuwa naye na atasafiri naye pia mpaka kwenye baadhi ya mikoa mikubwa ambayo unaifahamu jijini Mwanza na sehemu zingine pia atakuwa yuko pale. Kwa sasa hivi yuko studio, ningetamani tuweze kuwaacha tuendelee na mambo mengine pia. So stay tuned tukiwa tunaondoka kutoka kwenye studio za KONDE_GANG HQ. This is how it is. Mrembo amelia sana mazee. Yaani mrembo anaonesha ni kwa namna gani ambavyo ana mapenzi ya kweli na HARMONIZE, lakini pia anaonesha ni kwa namna gani ambavyo anampenda HARMONIZE. Dada maskini, usilie basi.
Siwezi.
Huwezi kuongea. Lakini ameshakuahidi ya kwamba utaenda na wewe, si ndio?
Yeah.
Ndoto yako imetimia.
Nashukuru.
Wale ambao walikuwa wanasema kwamba da, I say huyu dada bwana anajidhalilisha, anajiona kama vile yeye kashafika, sasa hivi amepata nafasi ya kutimiza hilo lengo. Hebu ambie neno moja tu.
Mimi naambia tu kwamba ndo nishafanikiwa, watabaki kuongea tu.
Tabaki kuongea. Bwana Mwana HAS_BILLION anakuambia ameshafanikiwa na watabaki kuongea. Kama hivyo mnavyomuona tunatoka kwenye ofisi za KONDE_GANG na ni moja kati ya vitu ambavyo amevitimiza kwa upande wake. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea safari pia ambazo atakuwa anazifanya kutokea jijini Dar es Salaam na kuelekea pia Mwanza. Niko na the big boss, ngoja tuongee naye kwanza. Boss, unajisikiaje unaona kijana ambaye una manage ama ambaye unakaa naye kuhakikisha kwamba muziki wake unapenya, anakuwa na watu wanaompenda design hii?
Nakwaje? Nafurahi kuona msanii wangu anapendwa. Na tunaomba Mungu siku zote iwe hivi hivi kwa sababu KONDE_GANG is for everybody. Yeah.
Unamwahidi nini kwenye safari ambayo anaenda kuifanya, kwa sababu tayari HARMONIZE ameshampa ya time ya kwenda naye?
Huyu ameshakuwa family, kwa hiyo hapa ipo nyumbani, tutakuwa naye nyumbani na nyie wote najua tutakuwa pamoja, kila kitu kitakuwa sawa.
Nakubali. Mwambie kitu kimoja, huyu ndo manager bwana, ndo miongoni mwa watu ambao wanasimama na watu hapa KONDE_GANG. Unamwambiaje kakako?
Naambia tu kwamba nawapenda, nampenda pia nawapenda wote KONDE_GANG. Yeah.
Hujamwomba hata namba, tukitoka hapo utawasiliana naye vipi sasa? Utaki namba? Yeah, okay, sawa, nadhani tutaipata tu bro. Hongereni sana bwana, nimeona kazi ambayo mnaifanya mpaka mashabiki wanapenda kiasi hiki.
Tunashukuru sana na tunashukuru na nyie kwa sababu bila nyie tusingemuona. Tulimuona kuanzia kupitia nyie. Tunashukuru sana, endelee kutusupport. Tuko pamoja. KONDE_GANG is for everybody. KONDE_GANG is for you.
Noma sana, nakubali. So Mwana Spirit hicho na Mwanambengo TV hicho ndio kitu ambacho kinaendelea tukiwa maeneo ya KONDE_GANG HQ. Nadhani tuachane na brother and then tuendelee na safari zetu zingine. Next time pia tutahakikisha kwamba tunawaleta kwa ajili yake yeye kuhakikisha anaenda Mwanza. That is how it is. Au
Kama kawaida tutakuwa pamoja.
sijui kabisa.
Yes. Usijali.
So bwana, hivi kama kamera kidogo hapo bwana, usilialie.
Nimeshamaliza kulia.
Au si? Nakubali. So hiyo ndio hali ambayo ipo. Tunaweza tukaendelea na safari.
Chukua namba.
Cuello despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.
Aweza kukubali yule Mungu aliokuwa naye.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito, firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Njoo kwa mbele huko.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.